Akatazama akiwa mbinguni, akaona ulimwengu umechafuka, akaona dunia inayumba, akaona watu wake wanapotea, akauliza ni mtume nani aokoe watu na dhambi zao? Akauliza ni mtume nani awaokoe watu na mizigo yao? Akauliza ni mtume nani akawaokoe watu mizigo yao. Mungu akaona huruma nyingi kwetu sisi wanadamu, moyo wake ukawa na huzuni kwetu sisi wanadamu. Mungu akaona huzuni nyingi, moyo wake ukawa na majonzi, akawaza afanye nini aokoe wanadamu na dhambi zao. Maserafi, makerubi wote walikuwa, lakini wote walitoroka wakaenda kwa kasi sana, kwa magurudumu wote wakapotea. Lakini Yesu yeye alisimama akasema, Baba, nitume mimi, nitume mimi, niende niwaokoe watu na dhambi zao. Yesu akaja duniani kwa mfano wa mwanadamu, akakubali mateso ili tuokolewe sisi. Aliangikwa msalabani tukombolewe, dhambi zetu zipate kusafishwa. Kwa mapigo yake sisi tulipona, kwa kifo chake tumepata ukombozi. Dhambi zetu zote zilisafishwa, kwa damu yake sisi tuko huru. Maisha yetu sisi wanadamu, changamoto nyingi tunapitia, matatizo magumu tunayopitia, yote hayo yatapita tu. Piga magoti wewe umwite Mungu, atasikia, atafungua milango.